Kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka wetu 2024, naye atapata fursa ya kumpigia kura mwenyekiti wa kitongoji cha Sokoine pamoja na mwenyekiti wa kijiji cha Chamwino.
Ndugu zangu, hamjambo? Wa nyuma kule mnaniona? Hamnioni? Ngoja walosimama wakae, walosimama hebu kae. Haya, wakule nyuma mnaniona? Bado. Nipande juu kidogo. Haya, ngoja nipande.
Mnaniona? Mbukwenyi au Mbukwa alafu Mbukwenyi, sio? Mbukwenyi kwanza. Haya, habari ya asubuhi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo nimefurahi kweli kutolewa nje ya makuta yale kuja kuwaona ndugu zangu. Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI nilimuona yuko hapa pamoja nasi. Nimemuona mbunge wa jimbo hili Mheshimiwa Ndejembi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa nilimuona, sio yuko wapi? Yuko hapa. Nimemuona mwenyekiti wa chama mkoa yuko hapa. Nimeona viongozi mbalimbali, lakini nimeona viongozi wa dini. Haya jamani, maendeleo na utamaduni wa siasa, kupiga kura hakuna dini, hakuna kiongozi asiye kiongozi, mradi anakaa kwenye mtaa huo. Viongozi wetu wa dini hawa hapa wamekuja na wao kujiandikisha. Kwa hiyo ni furaha kwangu na nimshukuru Mungu kwamba leo tumeanza zoezi la kujiandikisha. Nami nikasema nisipoteze muda, niwahi leo leo kujiandikisha mtaani kwangu, kwa sababu kesho tuelekea Mwanza kwenye shughuli za wiki ya vijana na kilele cha Mwenge. Nikitoka huko shughuli zetu hazitabiriki, kwa nikasema niwahi leo leo. Kwa nashukuru nimewahi, nimemaliza, na nawaomba wote mlioko hapa kila mmoja akajiandikishe. Kwa nini naomba kila mmoja akajiandikishe? Kwa sababu kuna ubabaifu unajitokeza. Wengine wanahisi akisha kujiandikisha daftari lile la Tume ya Uchaguzi, Tume Huru ya Uchaguzi, hana haja kujiandikisha huku. Hapana, tunaandikisha kule kwa uchaguzi wa mwakani, lakini hapa kwenye eneo lako unachagua mwenyekiti wako wa kitongoji na kamati yake na viongozi wengine, ni daftari jengine tofauti. Kwa hiyo niwaombe wote wote wote, kuanzia leo nadhani mpaka tarehe 20 mwezi huu, ni kipindi chote hichi cha kujiandikisha. Kwa kila mmoja kwa nafasi yake, tuchukue nafasi tukajiandikishe. Hilo la kwanza nilisema nizungumze nanyi ndugu zangu. Lakini swala la pili ni kwamba uchaguzi huu au zoezi hili lina umuhimu wake. Umuhimu wake ni kwamba viongozi tunaowachagua hawa ndio wanaotusaidia kwanza na la muhimu kuweka usalama na amani kwenye maeneo yetu. Utambuzi wa watu kwenye maeneo yetu ni dhamana yao. Nani kaingia, nani katoka, nani ana shughuli gani, nani hana shughuli, nani anafanyaje, nani kafanywa vipi, kesi ndogo ndogo huko mitaani, wao wanaweka usalama wa maeneo yetu. Lakini kubwa la utambuzi, wanatusaidia kuweka usalama kwenye maeneo yetu. Lakini viongozi hawa hawa ambao kwa haja zetu zote tunaanzia kwao. Hata mimi mbali na makuta yale, lakini kuna shida nyingine, nikijaza fomu naulizwa mwenyekiti wangu wa kijiji, inabidi nitoke Makuta nimfate, nipate idhini yake, muhuri wake, ndiye nipate huduma nyingine. Kwa hiyo huo ndio umuhimu mwingine. Sasa jiulize, usipokwenda kumchagua na ukachaguliwa ukaekewa ambaye hukudhania ungeekewa, au jengine, tunapofanya shughuli zote hizi za maendeleo, hawa ndio wa kwanza katika maeneo yao, tunawasukuma wawe mbele, watoe watu washiriki, wafanye hivi. Sasa akiwa mzembe mzembe, utaanza kulalamika kiongozi mwenyewe mzembe, lakini hukwenda kumchagua. Ukienda kumchagua, kura yako na mwingine na mwingine, mtaweka yule ambaye si mzembe anayefaa kuwatumikia. Lakini pia Katika zoezi hili ni uhuru wa demokrasia na tamaduni za nchi yetu. Katiba yetu ibara ya 45(1) nadhani imeweka mfumo huu wa tawala za mikoa, lakini 46(1) imetuongoza katika uwekaji wa mifumo wenyewe, chaguzi zao, muundo wao na mambo kama hayo. Sasa usiposhiriki unakiuka katiba inayokuongoza ndani ya nchi yako. Kwa hiyo mfumo huu ni mfumo wa kikatiba na ni haki ya kila mtu kushiriki kuchagua au kuchaguliwa. Sasa nataka nizungumze la kuchaguliwa. Kwenye kuchaguliwa tunaambiwa kila alianzia miaka 21, mkimuona mzuri wa jinsia yoyote ile, mzuri, anajituma, ana sifa, ana mwingiliano mzuri na watu, yuko mbele kwenye shughuli za maendeleo, akijitokeza kuomba kuchaguliwa, basi mchagueni. La mmemwona anafaa, lakini yuko nyuma, hataki kwenda, anaogopa labda nitashindwa, lakini mna hakika huyu mzuri atatusaidia, msukumeni, mwambieni hebu nenda, chukueni. Lakini zoezi hili ni kila mwenye sifa wanaomba, tunachujana vizuri bila kupendeleana, na wale wazuri tunaoona hawa watatuongoza vizuri, basi tunawapeleka wakashindane, mmoja wao akiibuka ndio kiongozi wetu, si ndio? Niwaombe sana zoezi lifanywe kwa usalama, lifanywe kwa amani, ili tusitie doa kwenye nchi yetu. Tumalize chaguzi zetu za awali hizi salama. Nataka niwakumbushe zoezi hili ndio linalotoa taswira ya uchaguzi ule mkubwa tunaokwenda nao. Kwa niwaombe sana wananchi, twendeni tukachague vyema, tukachague vyema ili tupate sura halisi ya kule mbele tunakokwenda. Hilo la ngapi nimesema? La tatu, sio? La mwisho ni kuwashukuru sana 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 wananchi, hasa wananchi wangu wa kitongoji hiki. Mimi huwa sikai sana hapa, na kwenda nikirudi na kwenda, lakini kila likirudi nauliza, jamani, kwenye kitongoji changu kukoje? Tuko salama, mambo yanakwenda, kuna shida tu hii ndogo, kuna hiki. Kwa niwashukuru sana wakazi wa Chamwino kwa ujumla, Chamwino Ikulu na Chamwino yote kwa ujumla, niwashukuru sana sana sana. Mmekuwa wakazi wazuri, mambo yetu yanakwenda vizuri, madogo madogo tunayamalizia. Basi niwashukuru sana sana sana. Ndugu zangu, nilisema niongee na nyie hayo, niwasalimie kidogo. Nadhani tumesikizana. Na mimi niwashukuru sana na niwatakie zoezi jema. Twende wote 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 tukajiandikishe ili tuchague viongozi wetu wa maeneo yetu haya. Asanteni sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chamwino vipi? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru wana Chamwino, asante sana. Lakini ni vizuri kuondoka pahali hapa. Okay. Kuondoka pahali hapa tukiwa tumemwomba Mungu pia atusaidie. Tulipoanza kusema hatukumuomba, lakini naona viongozi wa dini, siwezi kuondoka bila kumwomba Mungu atusaidie kwenye zoezi hili tuende salama. Kwa niwaombe madhehebu ya dini mlioko hapo, msogee hapa nami tuje tumuombe Mungu ili zoezi hili liende salama. Lakini moja nataka kuwaambia, uchaguzi wetu huu tutaufanya tarehe 27 mwezi ujao, mwezi wa 11, na itakuwa siku ya Jumatano. Karibuni, karibuni viongozi, karibuni, karibuni. Itakuwa siku ya Jumatano, na tumechagua Jumatano kwa sababu Waislamu wanakwenda msikitini Ijumaa, si ndio? Wasabato Jumamosi, Wakristo wengine waliobaki Jumapili, sawa eh? Kwa hiyo Jumatano ni yetu sote. Kwa hiyo Jumatano ndio utakuwa uchaguzi wetu, na itakuwa ni siku ambayo watu hawaendi kazini. Itakuwa ni sio siku ya kazi. Tutaitangaza sio siku ya kazi, ili watu wote tupate nafasi twende tukapiga kura. Sawa ndugu zangu? Haya, sasa viongozi wetu wa dini wamefika kwa mpangilio wao, watajua nani anaanza. Nadhani tungepata tu wawakilishi wa madhehebu halafu tukaendelea. Karibu baba.